Tunza ngozi yako, ama niseme wekeza kwenye utunzaji wa ngozi yako. Kuna watu ambao ngozi zao ziko flawless, yani hawatumii nguvu nyingi. Lakini wengi wetu ukiona ngozi iko vizuri ni kutokana na kwamba kuna uwekezaji na kuna matunzo yanayotokea. Na ngozi ni organ muhimu sana. Wataalamu wa ngozi, mimi sio mtaalamu wa ngozi, watatufahamisha kwa uzuri zaidi, na nikutie moyo, wasiliana na wataalamu wa ngozi ili kwamba uweze kupata taarifa za kwamba ngozi yako ni aina gani, utumie product gani na kadhalika. Ila kitu ambacho ninaweza kukwambia ni kwamba kwenye mwonekano wako ngozi yako ina play an important role. Ehe, ina play role muhimu sana kwa sababu ni vazi kabla ya mavazi mengine ambayo unaleta juu. Na hata kama kweli ukatafuta kiblauzi, ukatafuta shati, ukapiga pasi, well and good, lakini it works better kama basi na ngozi yako na yenyewe inaonekana kwamba iko attended.